Mama nimeongea naye na ndiye alinipa binti yake, sijui namwambia mama yake mtoto wake yuko wapi. Amenipigia simu saa 11 leo asubuhi, sijapokea simu. Sijui namwambia mtoto wake yuko wapi.
Hapa hivi maana alivyolaza kwenye ile tumesukuma ile kitanda, nikamfanya hivi, nikamwambia mwangalie, yani inaonekana huyu mtu kwanza amempa kibano, maana yake amevimba kibano, amechezea kibano heavy, alafu amemtoboa toboa, yani huko ana matobotobo ya kutosha. Hiyo ni kisu, umeona. Alafu hapa hivi pia amekatwa. Bahati nzuri hawakufanyaje, hajamtoboa macho.
Karibu mtazamaji wa Sanduku la Habari. Ni taarifa ya kusikitisha zaidi na sana, ambapo binti mwenye umri wa miaka 17 ameuawa kikatili huko Arusha katika wilaya ya Arumeru. Binti anayefahamika kwa jina la Hadija anayetokea mkoani Singida alikuja mkoani Arusha kwa lengo la kufanya kazi za ndani, na ndiyo alikuwa ametimiza wiki 2 sasa akiwa anafanya kazi za ndani. Chanzo na kifo cha binti huyu kama inavyosemekana mpaka hivi sasa, aliyehusika na kifo cha binti huyo ni kijana ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Molel anayetokea huko huko Arusha, ambaye huyu sasa ni ndugu yake na bosi wa huyo binti, ambaye huyu Manuel Molel ni mtoto sasa wa dada yake na huyo bosi aliyemleta yule binti. Na tukio hilo limetokea baada ya bosi wake kuwa kazini, aliweza kupokea simu ya dada yake ya kuwa huyu binti hapa nyumbani hayupo, ambapo dada yake alikuja kumleta mtoto kwa ajili ya kucheza na watoto wengine, na akakuta huyo binti sasa hayupo na begi lake ndani halipo. Lakini kwa ghafla kutizama pembeni, alikutana na binti akiwa anaomba msaada na damu zikiwa zimemtoka, akiwa ametobolewa sehemu nyingi za mwili wake, na vile vile alikuwa amevimba uso wake. Na mtazamaji, nitakuwekea sauti na video ya kile ambacho bosi wake alikuwa kikinena kwa habari ya binti huyo na nini anahisi kukifanya na nini anahisi kukisema zaidi. Na ndugu mtazamaji, ni kuache usikilize nini anakisema bosi wake kwa habari ya huyo binti.
Jennifer Esau. Nilimleta msichana wa kazi anaitwa Hadija kutokea Singida. Nilimleta tarehe 18 kwa lengo la kunisaidia kumlea mtoto nifanye kazi. Aliniangalizia mtoto wangu vizuri ndani ya wiki moja vizuri, na nimeachana naye asubuhi vizuri. Imefika majira ya saa 1 napigiwa simu, msichana wangu hayupo na nguo zake hazipo ndani. Mimi nilikuwa kazini. Nimepigiwa simu kazini majira ya saa 1, sijakabidhi hata hesabu za watu, nikabidi nifanye haraka. Nikachukua tu nikafika nyumbani, nikagua nyumbani, kagua kila mahali, nikazunguka nyuma ya nyumba, nikamkuta binti anataka msaada, nikamkimbiza hospitali. Nikaenda polisi kwanza, nikachukua MP3 nikampeleka hospitali, ameenda kunifia pale emergency. Sijui nawaambia nini wazazi wake mimi. Alikuja na begi lake, na huwa begi lake analitenga na nguo, akishavaa labda akifua ndo anachanganya na nguo zote, lakini huwa begi lake lile aliloletea nguo bado lilikuwa na nguo zake, kwa hiyo begi lake alipo ndani kwangu. Baadhi ya nguo zake tu ndo zilikuwa kuwepo ambazo zilikuwa kwenye kara ya nguo chafu. Nguo zake sijajua ziko wapi, ila nguo zake zimechomwa moto. Huyu kijana amechoma moto macho kule, amechoma jana. Kuzunguka nyuma nyumba kuona nguo zimechomwa, nikasema tuvunje na hii nyumba tuangalie kama angalau tutapata hata begi la Hadija. Nimemwacha asubuhi ya saa 1 akiwa na mtoto wangu, na nimewasiliana naye mchana, mnaendeleaje? Kaniambia dada, tunaendelea vizuri. Mmekula? Ndio dada, tumekula. Jioni napigiwa simu hayupo. Mtoto alipandisha na dadangu. Dadangu alimleta huko kwake kushinda huku, walikuwa wawili wanashinda huku. Baada ya hapo sasa akawa amekuja kumfuata mtoto wake yule Kongo, akawa amemlilia, akaamua kupanda naye, maana alikuwa atarudi tena huku ili amrudishe. Kwa alipopanda naye akamrudisha majira hiyo jioni, ndo akamkuta dada hayupo. Baada ya kumkuta hayupo, Ndo akanipigia simu, Jeni, huyo dada simuoni, ameenda wapi? Mbona begi lake halipo? Nikampigia simu yake haipatikani. Nikampigia dada yake, nikamwambia simuoni dadi, sijui ameenda wapi. Akasema ngoja aulize huko kwao. Sasa kuona tukio ndo hili lote lote, tukakuta damu imesambaa kila mahali, kwenye godoro, ukutani, chini, kwenye simenti, kila mahali. Marehemu ni mgeni, ana wiki moja mpaka sasa, ni mgeni kabisa, ana wiki moja mpaka sasa. Na kijana huwa anashinda mchana tu nyumbani, usiku hayupo.
Ni kama
Alimlazimisha ndo sijui hapo sasa, maana tumekuta tukio ndo kama hilo. Mimi nimemkuta marehemu tu ameshajeruhiwa, sijui alifanya sielewi mpaka sasa. Kakake ananitishia, ananiambia yaani wazazi wake wamewaka, hataki kunielewa, njoo hapa zetu. Baada ya kuniambia jinsi ndo nikashindwa, naendaje? Nikawapigia ndugu zangu, naendaje mwenyewe? Ndo nikafika hapa nyumbani, ndo nikakutana na ile tukio lingine. Kakake ana taarifa na wako Mount Meru mpaka sasa.
wazazi ndo hawana.
Wazazi wameshapewa taarifa, maana mamake amenipigia simu asubuhi, sijapokea, sijui namwambia nini mimi.
Naitwa Judika Michael. Jana mimi asubuhi kwenye mida ya saa 4 nilikuja hapa, nimekuja na mtoto wangu, nikaja kumwacha hapa ili aweze kucheza na huyo mwenzake, huyu mtoto wa huyu dada hapa, huyu mdogo wangu. Nikawa nimemwacha hapo, nikaenda nikasuka hapo Kinondoni. Nilipomaliza kusuka kwenye mida saa 9 ikawa nimerudi kuja kumchukua mtoto nirudi naye nyumbani. Kwa hiyo nilivyomchukua huyu mdogo huyu wa huyu mdogo wangu sasa ikawa alikuwa analia sana, kwa kweli analia sana. Kasema sasa kwa vile analia, nikamwambia dada yake huyu ambaye alikuwa sasa anamwangalia. Nikamwambia ngoja nipande naye nyumbani alafu baadaye nitarudi naye jioni. Kwa vile nina mpango wa kurudi baadaye jioni huku chini. Ikawa nimepanda na huyo mtoto. Kwa hiyo jioni ikawa nimerudi naye. Kwa hiyo nilivyorudi naye, kurudi kufika pale nikakuta mlango umefungwa, huyo binti hayupo. Nikawa nimechukua jukumu la kumpigia mdogo wangu, nikamwambia mbona huyu binti hayupo hapa nyumbani? Akaniambia kwa nini, itakuwa ameenda wapi sasa? Ndio akaniambia niingie hapo ndani kwake ili aweze kuangalia, niweze kuangalia hilo begi lake kama litakuwepo. Kweli nikachukua jukumu la kuingia hapo ndani, akanielekeza sehemu begi lake anapowekaga. Kuangalia hapo alikuwa nielekeza begi alipo. Kwa hiyo sikuona hilo begi kabisa kwa kweli, nikawa nimemrudia nikamwambia begi alipo. Ndio basi ilikuwa saa 1 kasoro, saa 1 kasoro. Kwa hiyo ikawa amechukua jukumu la kuja nyumbani hapa mara moja. Kwa hiyo alipokuja hapa nyumbani mara moja ndio akaniambia kwamba ameingia hapo ndani akasikia mtu anagonga gonga huko nyuma.
Hayo ni maneno yaliyoweza kusemwa na bosi wa binti huyo aliyemleta, na mustakabali mzima wa binti huyu sasa hivi amehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru katika chumba cha kuhifadhia maiti wanaita mortuary. Amehifadhiwa huko mpaka hatima ya maandalizi mazima ya mazishi itakapofikia na kuweka mambo sawa, yatafanyika sawa. Karibu mtazamaji, na usiache kusubscribe katika chaneli hii ya Sanduku la Habari.